Aha. Arumeru nye viboko. Na baada hapa mkurugenzi, na baada hapa hakikisha vitu vyako vyote vinasimamiwa na mwanasheria wa halmashauri. Usikubali huko kwenye vijiji waingie mikataba, sababu haya ndio matokeo yake. Na hata kwenye kuuziana, migogoro mingi inatengenezwa huku chini, anatafuta mwanasheria, anagonga muhuri, mwananchi akiona hivi anaamini mkataba. Alafu maelezo ya awali kwanza sio mkataba. Mwanasheria, ulikuwa unasomea maelezo ya awali, ilikuwa ni taarifa. Bana, mimi kubishana na mwanasheria msomi kama wewe siwezi. Ile confidence uliosimama nayo hapo, hey, ni kama wale simba wa porini ambao unasikia, yani ushawahi kuona simba hivi ukaogopa ukafikiri unapita, kumbe alishakufa. Ule mkwalo ule kuja nao blaza. Kwanza ulipopita hapa nikajua leo tunaye mwanasheria. Alafu kumbe umeazimu huku. Na mkurugenzi, huyu ndio mwanasheria wako? Na
Ni mmoja wa wanasheria wa halmashauri,
mkuu wa idara ya sheria ni nani?
Allen Kitutu.
Hili jambo unalijua kwa kiasi. Na kwenye idara yako na wanasheria wangapi? Mshakushinda kesi za halmashauri? Mnashinda kweli? Kwa mfano, sogea pale.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye idara
Haina shida, hao wananchi ndio raha yao pia. Kwa hiyo wewe usijisikie vibaya.
sijisikii vibaya, ndio sauti yangu kwa sababu kifua kinanisumbua.
Mimi siongelei sauti yako. Naona unageuka kuangalia wakati unatakiwa kuongea.
Ndio.
Tunakusikiliza.
Naomba swali Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naomba swali.
Ulivyotoka hapo ulikuwa unataka kujibu nini?
Ulikuwa umeniuliza kuhusu kushinda kesi. Nikasema ndio tumeshinda.
Nimekuuliza mfano.
Siwezi nikakumbuka majina, lakini zipo, zikihitajika nitaziwasilisha.
Kwani una kesi ngapi bwana? Yaani afu nyewe bwana sikilizeni bwana, tusipigane mkwala hapa. Tusiseme ujinga ujinga, sawa? We are very serious on this business. Mimi na faili hapa la mambo yenu yote.
Ndio.
We are very serious on this business.
Ndio.
Tusichezeane hapa.
Ni kweli.
Wewe mwanasheria una kazi ngapi zaidi ya kusimamia kesi afu niambie sikumbuki?
Sijasema sikumbuki mheshimiwa, kwa sababu
Nimekuambia tupe mfano wa kesi ulizoshinda.
sipo hapo muda mrefu, kwa hiyo siwezi kutoa majibu ya haraka.
Mkuu wa idara
Ndio. Na kaimu kuanzia mwezi wa 3 tarehe 17.
una kaimu kuanzia mwezi wa 3
Ndio. Tarehe 17.
ya mwaka huu.
Ndio.
Kwa muda wote ulikuwa kwenye hiyo halmashauri, umekuja kama kaimu.
Nimekuja, nilikuwa wa kawaida, bosi wangu amepata uhamisho, ndo nimekaimu kuanzia mwezi wa 3.
Aliyokaimisha ni nani?
Mkurugenzi.
Mkurugenzi, tafuta kaimu mwingine. Huyu kuanzia leo sio kaimu mkuu wa idara. Tumemalizana blaza.
Sawa.
Hatuwezi kuwa na watu wa namna hii. Tafuta watu ambao ukikaa nao ukisema naam wanaitika. Hii ni vita, kuleta maendeleo ya watu sio mchezo. Unakuja hapa unaona kama umekuja kwenye nani hapa. Mimi na taarifa zote za vyombo vyote hapa juu ya kesi na mlizoshindwa na namna zote. Alafu siwezi kuja kukumbuka. Kazi yako moja tu kusimamia kesi ukumbuki kwenye kikao cha mkuu wa mkoa. Umekuja kufanya nini sasa?
Alafu ndio tukutegemea utuongoze idara sisi. Aha. Mkurugenzi, tafuta watu vichwa kweli. Yaani ukiwa na mkuu wa idara unajua huyu hata nikilala asubuhi nikiamshwa pap nikimuuliza jibu anaonipa ni sahihi. Leo angekuja kiongozi wetu hapa anauliza maswali ndio mtegemea akupe majibu huyu. Si unaibika tu. Hapo naona kama wafanyakazi mnacheza eh. Haya bwana. Mzee, kuna jambo jingine. Ni hii kesi tumemaliza. Subiri mji mdogo ukishafutwa,
Ndio.
mkurugenzi anakuja, mtaweka utaratibu mzuri, alafu muone namna gani kama kuna ku apply.
La nyongeza mheshimiwa kuhusu hili.
Ehe.
Huyu bwana ndiye aliyekuwa chanzo wa migogoro yote, ndiye aliyekuwa anagawa vibanda na ndiye aliyekuwa anapokea fedha kwa wale anaowapa vibanda kweupe.
Nani tena?
Huyu bwana hapa mwanasheria, na ndiye aliyekuwa anagawa vibanda huyu.
Mwanasheria.